Wa nane. Danieli 1 mstari wa 8. Danieli 1 mstari wa 8. Danieli akaasimu ndani ya moyo wake kwamba hatajitia unajisi wa chakula cha mfalme. So lazima uasimu ndani ya moyo wako kwamba sitafanya dhambi mpaka nimeolewa, sitafanya dhambi mpaka nimeolewa, sitafanya dhambi mpaka nimeoa, sitaichafua ndoa yangu, sitachafua ndoa yangu, nitamheshimu Bwana na ndoa yangu na familia yangu. Maandiko nasema na ndoa iheshimiwe na watu wote, kwa kuwa waasherati Mungu atawahukumu. Acha niwaambie watu wa Mungu ambao mmebarikiwa kusimama kwa kanisa, watu ambao mmebarikiwa kusikia neno la Mungu, kama kuna kitu ambacho shetani anatumia kuwazima watumishi wa Mungu walio na hatima kubwa ni dhambi za zinaa. Kama kuna eneo ambalo shetani anatumia kulipiga kanisa, kuwazima vijana, kuwazima majitu, watu wakuu wa Mungu, ni dhambi za zinaa, uasherati, uzinzi. Na siku hizi tuko na wachungaji wengine wa kisasa, hatuko na wachungaji wa kisasa wale wanatuambiaga, sisi wote ni wenye dhambi, sisi wote ni wenye dhambi, sisi wote ni wadhaifu. Sikiliza, alafu tena unasikia mtu anaita uasherati ni udhaifu. Mtu anaita uasherati nini? Ni udhaifu, ati si dhambi, ni udhaifu. Yaani imewekwa ikapewa kajina kazuri ili at least mtu asisikie kauchungu kiasi. Sasa ni udhaifu, ni udhaifu. Kila mtu akona udhaifu wake, ni udhaifu, eh? Nasikia nakwambia nini? Usisi ni udhaifu. Nisikilize, ni dhambi, sio udhaifu. Udhaifu sio dhambi. Udhaifu sio dhambi. Uasherati ni dhambi. Uzinzi ni dhambi. Tunaelewana? Na mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu, unafaa kujua hivyo. So wakati unasikiliza.